Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Katika video hii tutazungumzia siri za aya 7 ndani mwa Qur'ani ambazo ni tiba ya maradhi ya sihri yoyote, ama ni yenye kubatilisha sihri yoyote ambayo kwamba anafanyiwa mtu, sawa iwe sihri yenyewe ni sihri al-aswad ambayo ni sihri mbovu, sihiri za makuhani, ama ni sihiri nyingine yoyote. Hizi aya 7 zinaweza kutibu na kuondosha maradhi kama hayo ama sihiri kama hiyo ambayo amefanyiwa mtu katika maisha yake. Na aya zenyewe ni zimo katika sura tofauti tofauti ndani mwa Qur'ani, na tutaelezea namna ya kuzitumia aya kama hizo ili uweze kufaulu katika tiba yako ya kubatilisha sihiri. Na namna ya kuzitumia aya kama hizi ni uchukue mayai 7 ambayo yamechemshwa. Chukua mayai 7 ambayo yamechemshwa, kisha utoe yale maganda ya juu. Yale maganda ya juu yote yatoe, ubakishe sasa ile sehemu ya ndani ambayo ni sehemu ile nyeupe peke yake. Ile sehemu ya juu unatoa. Ukisha kutoa, unachukua sasa kalamu za kisasa zile ambazo kwamba zajazwa wino ndani yake, lakini wino wenyewe uwe ni wino ambayo kwamba ni halali, wino ulopendekezwa na maulama ambao ni halali. Kwa mfano kama wino wa zaafarani ndio wino ambao kwamba ni mzuri unaotumika katika kuandikia tiba. Kwa hivyo unachukua hiyo kalamu zile za kisasa ambazo kwamba wajaza wino ndani yake kwa kufyonza hivi, wino unaingia ndani mwa ile kalamu ambayo itakuwa ni zaafarani, umeitengeneza vizuri. Kisha ukisha kuwa na kalamu hiyo ambayo kwamba ya wino wa zaafarani, basi utachukua yai la kwanza ambalo kwamba limechemshwa vizuri na umetoa ile kava yake ya juu, ubakisha ile sehemu ya nyeupe ile ya ndani. Basi katika aya ya kwanza, katika yai la kwanza nje, yani katika ile sehemu nyeupe utaandika aya hii: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin 'adhim. Utaandika aya hii ambayo ni aya ya 116 ya Suratul A'raf. Nitarudia tena aya yenyewe ni saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin 'adhim, aya ya 116 ya Suratul A'raf. Katika yai la pili utaandika aya hii: Qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Hii ni aya ya 81 katika Suratu Yunus. Aya ya 81 katika Suratu Yunus, nayo ni qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Aya katika yai la tatu Utaandika aya hii: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, mpaka hapo. Nayo ni aya ya 30 ya Suratul Anbiya. Yani utaandika hii ni aya awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, mpaka hapo, mpaka fafataqnahuma, ambayo ni aya ya 30 ya Suratul Anbiya. Katika yai la 4 utaandika aya hii, aya ya 3 katika Suratul Fathi, nayo inasoma wayansuraka Allahu nasran aziza. Aya hiyo wayansuraka Allahu nasran aziza utaandika katika yai la 4. Kwenye yai la 5 utaandika aya ifuatayo: fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna. Hizi ni aya mbili katika Suratul Qamar, yani aya ya 11 aya ya 12. Kwa hivyo aya ya 11 utaandika mpaka hapo, yani munhamir, mpaka mwisho wa aya fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Lakini katika aya ya 12 utaandika mpaka hapo uyuna, yani wafajjarna al-ardha uyuna, mpaka hapo. Yai la 6 utaandika aya ifuatayo: kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz, ambayo ni Suratul Mujadala aya 21. Katika yai la 6 utaandika aya ifuatayo, nayo ni kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Hiyo ni aya ya 21 katika Suratul Mujadala. Na aya ya ila mwisho utaandika, nao ni aya ila 7, utaandika aya ifuatayo: waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri. Nayo ni Suratul Mujadala aya 3. Kwa hivyo hizi ndizo aya 7 zenye maajabu makubwa ndani ya Qur'ani ya kuweza kubatilisha sihiri yoyote ambayo anafanyiwa mtu. Kwa hivyo aya zenyewe nikizirudia tena kwa ajili ya faida na tufahamu zaidi, tunasema kwamba katika yai la kwanza utaandika aya ifuatayo: saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim, ni aya ya 116 katika Suratul A'raf. Yai la pili utaandika aya ifuatayo: qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin, aya ya 81 ya Suratu Yunus, yani 81 ya Suratu Yunus. Katika yai la tatu utaandika aya ifuatayo: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, mpaka hapo. Nayo ni Suratul Anbiya aya ya 30. Katika yai la 4 utaandika aya ifuatayo: wayansuraka Allahu nasran aziza, nayo ni aya 3 katika Suratul Fath. Katika yai la 5 utaandika aya ifuatayo: fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna. Hizo ni aya mbili katika Suratul Qamar, yani aya ya 11 na aya ya 12. Katika yai la 6 Utaandika aya ifuatayo: kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz, nayo ni aya ya 21 ya Suratul Mujadala. Katika yai la 7 utaandika aya ifuatayo: waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrih, nayo ni aya ya 3 ya Suratul At-Talaq. Kwa hivyo insha Allah ukifanya huu utaratibu ambao kama nimekuelezea, basi insha Allah taala utafaulu katika mambo yako. Ukishaandika hizo aya katika hayo mayai 7 ambayo kwamba tumeyazungumzia, je, kinachohitajika sasa ni kitu gani kufanya? Kinachohitajika sasa kufanya ni baadaye unampatia yule aliyefanyiwa sihiri hayo mayai ale, yani kila siku anakula yai moja, kila siku anakula yai moja. Ama anaweza kula kwa mara moja, lakini haipendezi kwa sababu ya siha, lakini yatakiwa kwamba kila siku ale yai moja katika yale mayai 7. Basi insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ataweza kumuondolea maradhi kama yale na siri kama ile, na vile vile ataweza kuitangua au kuibatilisha sihiri kama ile. Na tukisisitiza masala, je, yafaa kuandika Qur'ani katika chakula? Tuliwahi kuzungumza katika video za mwanzo kwamba maulamaa wengi wamekubali masala ya kuandika Qur'ani katika chakula na kisha ukampatia mtu akawa ni mwenye kula. Tulisema kwamba miongoni mwa maimamu ambao kwamba wameruhusu ni al-Imamu Ahmad, ameruhusu kuhusu mambo ya kula, yani kuandikwa aya za Qur'ani katika chakula na ukapata mtu kula. Na vile vile al-Imamu Nawawi amezungumzia katika kitabu chake cha Al-Majmu', vile vile amenukuu kauli ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal katika Majmu' na vitabu vingine. Kwa hivyo haya mambo ni yamejuzu, yanafaa katika dini yetu, wala hayana tashwishi yoyote. Kwa hivyo sisi katika video zetu tunapopeana faida, tunapoelezea mambo kama haya, huwa tumeyafanyia utafiti wa kutosha na tumeyathibitisha katika maulamaa, ili isilete tashwishi na isilete shaka ndani yake kwamba mbona kuna mambo kama haya ambayo kwamba yamezungumzwa, lakini haya mambo yani yanatashwishi katika akida. La, hayana tashwishi katika akida, ni mtu pengine hajafanya utafiti zaidi na akaelewa. Yatakiwa tu mtu achukue wakati wa kutosha na afanye utafiti, na insha Allahu taala ataweza kuona yani dalili zake ndani mwa vitabu kwamba wanazuoni wetu wametuelezea na wameyajuzisha, yani wameyapitisha mambo kama haya kwamba ni yafaa. Kwa hivyo hizi faida twazitoa kama kawaida yetu kwa ajili ya kuelimisha na kuwafaidisha watu, na alhamdulillah tushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunapata maoni kutoka kwa watu kwamba yani hizi faida alhamdulillah yani zinawafaidisha watu, watu wanazitabikisha na alhamdulillah wanaona natija zao. Na lakini zaidi tunasisitiza kwamba tuwe na yakini na vile vile yani tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumweke mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoyafanya mambo kama haya, na insha Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu atatia taufiki ndani yake na tutakuwa ni wenye kufaulu katika mambo kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum Warahmatullahi wabarakatuh.